Okay. Muda huu na saa hii sasa tunaenda kujifundisha vitendawili. Vitendawili. Rudi kule. Vitendawili. Kitendawili cha kwanza kinasema hivi: kiti nyikani. Kiti kiti nyikani. Kiti nyikani. Je, jibu ni nini? Kiti nyikani. Maanake kiti kipo porini. Jibu lake ni nini? Jibu ni nini? Kitendawili cha pili kinasema kila mtu atapitia malango, kila mtu atapitia mlango huo, kila mtu atapitia mlango huo. Jibu ni nini? Swali namba 3. Kidimbwi kimezungukwa na majani. Kitendawili namba 3, kidimbwi kimezungukwa na majani. Kidimbwi kimezungukwa na majani. Jibu ni nini? Kitendawili cha mwisho kinasema kikioza hutumiwa. Hutumiwa. Avile unachezesha hadi chini, unaonesha hadi chini. Kikioza hutumiwa, kikiwa kichungu, kikiwa kichungu hakitumiwi. Hakitumiwi. Jibu ni nini? Basi tutaenda kuangalia majibu ya vitendawili hivyo. Basi tutaenda kuangalia majibu ya vitendawili hivyo vingapi? Vinne. Kiti nyikani, jibu lake ni uyoga. Kitu hicho ni uyoga. Kila mtu atapita mlango huo, jibu lake ni kifo.
Kifo.
Jibu lake ni kifo. Na namba 3, kidimbwi kimezungukwa na majani. Kidimbwi kimezungukwa na majani, jibu lake ni jicho.
Jicho.
Jibu lake ni nini? Jicho. Swali kitendawili cha mwisho, kikioza hutumiwa, kikiwa kichungu hakitumiwi. Jibu lake ni maziwa. Kwa hiyo jibu lake hapa chini ni nini?
Maziwa.
Maziwa. Asante sana kwa kuweza kusikiliza Jifunze Leo. Usikose kusubscribe na kulike channel yetu, wakati mwingine uweze kujifunza. Asante sana.